Bwana, gari aina ya Range Rover zimeendelea kupata umaarufu mkubwa nchini Tanzania na especially kwa wasanii mbalimbali. Of course wamekuwa na interest kubwa sana magari haya aina ya Range Rover. Sijui ni kwa sababu gani, lakini wamekuwa wakiyanunua sana na wamekuwa wakiyatumia kwenye masuala ya bragging na nini. Yaani Bongo ukiwa na Range basi unakuwa na heshima kubwa sana, watu wanakuheshimu. Hata unaona hata wafanyabiashara wakubwa wanakuwa na wananunua sana magari kwa sababu nafikiri yana status fulani kwenye maisha, lakini wenyewe wajuzi wa mambo wanadai kwamba ni magari ya gharama, yanakuwa na gharama pia kwenye masuala ya maintenance na vitu vingine kama hivyo. So nataka nikutajie idadi ya ma celebrity, naweza nikasema celebrities, maana kuna include wasanii, watu wa Bongo Movie na masocialite wengine ambao wanamiliki haya magari aina ya Range Rover. Mtu wa kwanza ni anaitwa Hamisa Mobetto. Hamisa ni mwigizaji Ni mwigizaji Hamisa ni mwigizaji, lakini pia ni mwanamitindo, lakini pia ni mke halali kabisa wa Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Wydad Athletic Club. Kwa hiyo ana platform kubwa sana kwenye industry ya Bongo kwa sababu amevaa viatu vingi sana ambavyo pia aliwahi kuzaa na mwanamitindo mwanamuziki Diamond. Kwa hiyo alipata pia platform nyingine kwenye CV yake ya maisha, kwa ana chapa ya mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa anamiliki Range Rover Sports. Range Rover Sports, lakini pia nafikiri sio moja, ni zaidi ya moja. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana magari na vitu vingine kama hivyo. So lakini pia aliwahi kuzaa na Majay, Majizo, Jizo Sound, mmiliki wa kituo cha EFM ama na TVE pia. So wengine ni Nandy the African Princess. Nandy ana pia alishawahi kuonekana na hili gari lakini ilionekana tu kwamba amemzawadia mpenzi wake ambaye ni Billnass kipindi hicho. Nafikiri ilikuwa ni kabla ya ndoa. Kwa hiyo Nandy pia ana kitu kinaitwa Range Rover Sports kwenye familia yao yeye na Billnass. Sasa sijui hiyo gari ya Billnass au ni ya nani, sababu alipewa basi kwenye birthday ya nani, ya Billnass, si ndio? Lakini kuna Zuchu namba 9, yuko Zuchu mmoja kwa Hamisa nimekupa bonus tu kwenye list yangu hayupo, lakini nimemkumbuka tu kwa sababu baada tu ya kuandaa hii list nimemkumbuka Hamisa. Lakini Zuchu yuko namba 9, anamiliki gari aina ya Range Rover Vogue ya mwaka 2023. Ni Range Rover nzuri sana ambayo ina muonekano mzuri, ina muonekano wa kistaa na pia inaweza kukupa hadhi kwa sehemu, yaani kwa status uliyokuwa nayo inaweza kuendana. Basi kama msanii kama Zuchu ni msanii mkubwa, anauza sana kwenye digital. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kidogo sana kumiliki hiyo gari aina ya Range. Nafikiri pia wadada pia ni watu ambao wanapenda sana hizo gari. So mwingine ni Irene Uwoya. Irene Uwoya anamiliki Range Rover Sports HSE ya mwaka 2018. Bonge la ndinga hili hapa, lakini ukitrace back issue za Irene ni watu wa kwanza kwanza kabisa, mastaa wa kwanza kabisa wa kike kuweza kumiliki haya magari aina ya Range, kwa sababu pesa hii ilimtembelea muda, sio kama mastaa wengine kama kina Wema na nini, lakini yeye always anakuwa ana hang out na washikaji nini, lakini pesa imemtembelea kitambo, ingawa tu kwa sasa hivi hatufahamu kazi yake hasa ya msingi hasa ambayo anaifanya mjini ni ipi. Kwa hiyo hatuelewi, hatufahamu in short. Kwa hiyo Irene Uwoya Anamiliki hiyo gari aina ya Range Rover Sports HSE. Sijui zaidi kwenye sijui nini CC sijui nini au magari utaachia yenyewe, mimi nawatajia tu magari. Wajuzi wa magari mtatuambia hapo chini kwenye sehemu ya comment kwamba hizo gari tunazotaja zina CC ngapi na bei zake, umeona. Lakini ni model ya mwaka 2018. Lakini namba 7 yupo Zamaradi Mketema ambaye ni moja kati ya mastaa lakini pia mama wa watoto, mama mtoto wa marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na platform kubwa sana, especially pale Clouds aliwahi kufanya vipindi kadhaa ambavyo vilileta impact kubwa sana, ikiwemo kipindi kinaitwa Take One and Action, kilikuwa ni cha Clouds, ni Clouds nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo lakini sasa hivi ni anamiliki TV yake mwenyewe inaitwa Zamaradi TV. Inakuja Zamaradi TV, ingawa bado kuna changamoto zinatokea za hapa na pale na watangazaji wake, lakini ndio tutakuja kuweka sawa siku nyingine. Kwa hiyo huyu anamiliki range yake inaitwa Evoque ya mwaka 2019. Kwa hiyo anamiliki range ya mwaka 2019. Huyu ni Zamaradi Mketema. Namba 6 yuko Nicole Joe Berry. Bwana huyu Nicole kama watu hawamfahamu, maana watu wengine kila siku tunaanza kuwaelezea mambo ya udaku, hataki kudandia dandia, inabidi ufuatilie mastaa wajue, ili hata unapoletewa story unajua kabisa huyu ni star gani. Lakini sasa kuna udaku mwingine unaletewa tu picha, unaanza kuuliza watu kwenye comment, huyu nani, huyu nani. Kila siku tunaelimishana jamani. Sasa Nicole najua ni yani kuna watu for the first time wanamsikia huyu dada. Ni mdada fulani ana shepu, lakini hapo katikati kwa mwaka huu ni moja kati ya watu ambao wamefanya matukio ambao wameitikisa nchini Tanzania, kwa sababu alihusishwa na kashfa ya utapeli wa zaidi ya shilingi milioni 100 na ngapi sijui na 80 sijui 180 sijui watajua wenyewe, lakini alikaa jela kwa kesi ya utapeli kwa sababu alikuwa kijumbe, akawa anachezesha watu mchezo, lakini baadaye kukatokea changamoto ikabidi atake kukimbilia nchini Nigeria. Kwa hiyo alikamatiwa uwanja wa ndege pale. Au mengine hayatuhusu, lakini tunaongea. Alikamatiwa uwanja wa ndege ya JKIA, alikamatwa pale na range yake nyekundu, sijui umeelewa? Range ya pinki. Kwa hiyo huyu anaitwa Nicole Joe Berry, alikuwa mfanya biashara pia, lakini ni mtu ambaye anacheza tamthilia ya Huba. Kama watu ambao wanafuatilia sana anacheza tamthilia ya Huba pale DStv. Kwa hiyo ni mwigizaji pia, lakini ni mrembo, unaona. Anamiliki range inaitwa Vogue, Range Rover Vogue ya mwaka 2022 latest. Naweza nikasema hizi gari kuanzia mwaka 2015 kwenda juu, bei yake sio ya mchezo. Kuhudumia gari hilo sio mchezo, hizi model hizi. Kwa hiyo ni mheshimu sana mtu ambaye anamiliki gari kuanzia mwaka 2000, yaani tuseme hata 2010, ni gari ambazo ni za gharama sana kwenye maintenance na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anamiliki hiyo Nicole Joe Berry ya Vogue ya mwaka 2022. Lakini namba 5 yuko mtu mzima Juma Lokole. Bwana Juma sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu. Kwa hiyo Juma anamiliki hiyo gari inaitwa ya Juma inaitwa Range Rover Sports ya mwaka 2021, modeli yake ni ya mwaka 2021. Kwa hiyo hivi karibuni alipata kashfa ya kuweza kutuhumiwa kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi Chiby Suti Bega, lakini bado hajathibitisha kama hizo taarifa zilikuwa ni za kweli au la. Kwa hiyo Juma Ame step in kwenye recap yetu ya leo kwa mastaa ambao wanamiliki magari ya aina ya Range Rover, magari makali sana ambayo yanayopata heshima kubwa sana. Kwa hiyo yeye yake ni Sports mwaka 2021. Tusiongee sana kwa jumla, maana tunaweza tukamaliza kipindi kizima. Tumalizie, kuna huyu mtu anaitwa Elizabeth Michael mwa amini namba 4, Elizabeth Michael anamiliki Range Rover Evoque ya mwaka 2020. Lulu Michael, Elizabeth Michael ni mwigizaji pia, anaigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali kama Maria, lakini pia Sakata la Maria pia nafikiri aliweza kuondoka kwenye Jua Kali, Mimi Mars akachukua nafasi yake yeye hapo. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri sana kuweza kuiwakilisha tamthilia ya Jua Kali huko duniani. Kwa hiyo naye anamiliki Range Rover. Range Rover yake inaitwa Range Rover Evoque ya mwaka 2020. Esma Platnumz ambaye ni mmiliki wa duka la vitambaa, lakini pia ana mambo yake mengine anayofanya, lakini pia ni mke wa meneja wa mavokali. Anaitwa nani huyu jamaa ? Na ni dada pia wa msanii Diamond Platnumz. Kwa hiyo range yake inaitwa Velar ya mwaka 2023, very latest. Unaona, latest sio lazima iwe mwaka huu jamani, 2020 mimi mwenyewe naita latest kwa sababu ni gari za miaka ya mbele sana na ni gharama pia kuimiliki. Kwa hiyo anamiliki Range Rover Velar Esma Platnumz ya mwaka 2023. Lakini Harmonize namba 2 anamiliki Range Rover Vogue ya mwaka 2021. Asiyemjua Harmonize, sidhani kama kuna mtu amjui Harmonize kwenye nchi hii. Namba 1 ni Diamond Platnumz, lakini nimepanga tu kutokana na profile ya mtu, lakini sio kwamba ni gari kali ambalo ni gari kuliko yote ni kali. Huyu anamiliki Vogue ya mwaka 2022, lakini ni sawa tu na Nicole Joyberry. Umeona? Yaani Diamond na Nicole wanamiliki gari the same. Nicole Joyberry yake ni Vogue ya mwaka 2022, lakini Diamond na ya kwake ni Vogue ya mwaka 2022. Kwa hiyo wanamiliki the same car, the same type of car. Kwa hiyo isikutishe kwamba Diamond tumeweka namba 1 ni kwa sababu tu ya status yake na vitu vingine na Harmonize. Kwa hapa kwenye hii list magari makali ni hii ya Esma Platnumz ya Velar mwaka 2023, lakini kuna huyu Zuchu ya Vogue ya mwaka 2023, lakini pia kuna huyu nani Diamond mwaka 2022, Nicole Joyberry mwaka 2022, Juma Lokole 2021, Elizabeth Michael mwaka 2020, lakini kuna hao wengine ni mwaka 2019 kushuka chini. Kwa hiyo hiyo ndio list ya mastaa ambao wanamiliki Range Rover. Ungependa tuje na list ya mastaa gani wanaofanya kitu gani, wenye matumbo, wenye vitambi au wenye muonekano mzuri, wenye shepu? Tuandikie kwenye sehemu ya comment. Lakini kwa leo naomba nikuombe subscribe kwenye channel yetu ili tuweze kwenda sawa kwa safari yetu hii ya Ngendembo TV. Tulikotoka ni mbali. Kwa hiyo usisahau kuacha comment yako, ni msanii gani ambaye anakukosha kwenye masuala ya mandinga na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa SPOSR sponsor in TV.